Cha daima. Natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki unilinde, niliye mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Naomba nikukaribishe sana katika asubuhi ya leo kwenye ibada hii ya Morning Glory katika madhabahu hii ya Upendo FM Radio na Upendo TV, ili tuweze kujumuika pamoja na kujifunza ujumbe wa neno la Mungu ambao ujumbe wetu tunaokwenda nao katika wiki nzima ni ule unaosema usimtegemee mwanadamu bali mtegemee Mungu katika maisha yako yote. Na siku hii ya leo, siku ya Alhamisi, nitaleta mbele yako maombi ambayo nina maombi hapa nitakayosimama katika kuomba. Nitakuwa na maombi ambayo kuna maombi hapa kama 12, maombi 12. Ninaomba mtu wa Mungu basi ufatane pamoja na mimi tena kwa imani na tuweze kusimama katika maombi haya, na Mungu tunaamini anakwenda kujibu, na kila mmoja atapata kwa namna yake kulingana na hitaji lake ambalo aidha anasumbuka nalo, ambalo aidha ameendelea kumwomba Mungu sana katika muda mrefu, lakini Mungu hajaweza kumfanikisha. Lakini ninaamini kabisa katika ibada hii na maombi haya ambayo tunakwenda kuomba siku ya leo, ninaamini kabisa ukisimama katika imani na Mungu atakwenda kujibu. Naomba ufatane pamoja na mimi kusoma neno la kwanza kabisa la ufunguzi. Tutapita katika maeneo mengi. Neno la kwanza la ufunguzi ambalo nitasoma kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 aya ile ya 7 hata ile aya ya 8. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Lakini naomba nikupeleke tena eneo lingine katika maombi haya, halafu nitakutajia tunaingia maombi yapi. Naomba twende pamoja na wewe, twende pamoja na mimi katika kitabu kile cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 33 hata aya ile ya 3. Yeremia sura ile ya 33 aya ya 3, neno la Mungu linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini pia nikupeleke katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza aya ile ya 37 ambayo neno la Mungu linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Naomba nikuaminishe asubuhi ya leo ya kwamba kwenye maisha yako yote unayoishi hapa duniani hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, na wala hakuna siku yoyote Mungu ambayo ameshindwa kujibu maombi yako. Hakuna. Na nataka nikuletee maombi hayo. Tutaomba mimi na wewe. Ombi la kwanza, tutaombea wagonjwa. Ombi la pili, tutaombea wanawake ambao hawajawahi kupata watoto tangu wanaolewa, au wamepata watoto lakini ni mtoto mmoja wanataka kuongeza wa pili, au wamepata watoto wawili wanataka kuongeza watatu. Nitaomba juu ya hilo. Lakini jambo la tatu, nitaombea ukoo wako, ukoo wako kule unakozaliwa. Ombi la nne, nitaombea ndoa yako. Ombi la tano, nitaombea mabinti kuolewa. Na ombi la sita, nitaombea wakulima. Na ombi la saba, nitaombea wafanyabiashara. Na ombi la nane, nitaombea wanafunzi wote. Ombi la tisa, nitaombea wafugaji. Ombi la 10, nitaombea familia. Na ombi la 11, nitaombea vijana wa kiume. Na ombi la mwisho, nitaombea wafanyakazi. Inawezekana umenisikiliza, kama kuna ambalo sijalitaja linalokugusa kwenye maisha yako, basi tunapoendelea na maombi haya, ninaomba utaliweka na lingine ambalo mimi sijalitaja. Sasa tunaingia katika ombi la kwanza la kuombea wagonjwa. Kabla tujaingia kwenye kuombea wagonjwa, nataka nikuambie juu ya imani watu wanaofunguliwa. Na mimi nimesimama hapa kuomba maombi haya ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vimekufunga kwenye maisha yako. Na wakati mwingine unaona kabisa hakuna mpenyo wowote. Ninajua mimi sio wa kwanza kukuombea leo. Najua umeombewa sana na umepita kwa waombaji wengi. Lakini nataka nikwambie, kwa imani tukisimama pamoja mimi na wewe tukamlilia Mungu asubuhi ya leo maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo vimekufunga na kukushika, maombi ya umpenyo, maombi ya mpenyo. Inawezekana maombi haya ya mpenyo, kila unachokifanya hupati upenyo wowote, kila unavyoomba hupati mpenyo, kila unavyofanya hupati mpenyo. Lakini pia tutaomba maombi haya ya urejesho. Maombi ya urejesho. Maombi ya urejesho ni nini? Inawezekana kuna mambo mengi unafanya kazi kubwa, unafanya jitihada, unatumia nguvu kubwa, lakini vitu vingi vinapotea kwenye maisha yako. Vitu vingi vinapotea, vinajisapia kwenye maisha yako. Nataka leo, tuombe maombi haya ya urejesho. Lakini nataka nikuaminishe juu ya maombi haya. Inawezekana maombi haya sio mageni kwako, lakini nataka nikuaminishe kitu kimoja. Tunapoingia kwenye maombi haya, nikuaminishe kitu kimoja, kitu kinachoitwa imani. Huwezi kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vilivyokufunga kwenye maisha yako bila kuwa na imani. Na ndio maana juzi nilisema lazima ujitahidi uwe na imani kama chembe ya haradali. Na chembe ya haradali, ukiwa na imani hiyo, una uwezo wa kuambia mlima ng'oka, na mlima ukang'oka na ukatupa baharini. Lakini wakati mwingine nafika mahali tunaomba, tumelia, tumefunga tatu kavu, lakini hatuoni upenyo, hatuoni urejesho, hatuoni kufunguliwa. Inawezekana ni kwamba imani yetu hatujasimama katika imani iliyothabiti. Inawezekana tumekuwa tukiomba aidha kwa kulalamika. Inawezekana tumekuwa tukiomba aidha kwa manung'uniko. Inawezekana tumekuwa tukiomba aidha kwa kumlaumu Mungu kwa sababu tunaona hajibu. Lakini nataka nikwambie, Mungu hawezi kukosea kukujibu wewe. Sasa nataka nikuaminishe maombi haya, na maombi haya nataka nikuaminishe kwa namna hii. Huu hapa ni ukuta. Huu hapa ni ukuta. Natamani mtu ambaye mwenye imani kama ya mimi, anayesema ya kwamba katika maombi hayo ambayo unaleta kwangu wewe mchungaji, nataka nisimame katika imani. Utakaponiombea, utakapoomba pamoja na mimi, natamani imani hiyo ambayo ina uwezo wa kuhamisha milima, Yaani niwe na uwezo hata kama wanasema kwamba huu hapa kwenye ukuta siwezi kutoka, hapa kwenye ukuta mtu hawezi kutoka, akatoka kutoka ng'ambo nyingine akatokea nje. Mimi kwa imani katika maombi haya niwe na uwezo hata pale unaposema ukuta huu hauwezi kutoka, lakini niwe na imani ya kusema hakika hata kama ukuta huu hakuna mtu anayeweza kutoka, na haijawahi kutokea mtu kutoka kwenye ukuta huu kutokea upande wa pili, lakini katika maombi haya na katika imani hii ninayosimama katika maombi ya mtumishi, natamani nitoke kwenye ukuta huu, natamani nipite kwenye ukuta huu, hata kama watu hawapiti, hata kama sayansi na kataa inasema kwamba huwezi kupita kwenye ukuta huu, lakini mimi kwa imani katika maombi haya anayoniletea mtumishi, natamani nipite kwenye ukuta huu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilitaka nikujengee msingi inapoingia kwenye maombi usije ukaanza kusema hayo maombi mbona mimi nilishaombewa, hayo maombi mbona nilishaombewa. Hapana, nataka nikurudishe kwenye imani. Hata kama umeombewa, lakini nataka nikuaminishe ya kwamba pamoja na kuombewa maombi mengi uliyoombewa, nataka maombi haya ninayoleta kwako sasa tuingie mimi na wewe kwa imani na tuseme kwamba tuna uwezo wa kuhamisha mlima hata kama ni mlima mrefu kiasi gani. Tuna uwezo mimi na wewe wa kutoka kwenye ukuta huu tukatokea ng'ambo ya pili, na ndivyo tutakavyofanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naingia ombi la kwanza. Nitasoma kutoka kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ile, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 103 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5. Zaburi ya 103 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Inawezekana navyozungumza hivi, wewe unaumwa, wewe ni mgonjwa, uko hospitali. Inawezekana uko hospitali ya rufaa, inawezekana uko hospitali ya mkoa, inawezekana uko hospitali ya wilaya, inawezekana uko zahanati, umelala kwa muda mrefu. Inawezekana umekuwa ukisumbuka kwa magonjwa mbalimbali, na wakati mwingine imefika mahali umejipa majina ya kusema kwamba yani ugonjwa huu nilio nao, ugonjwa huu ni wakati niliwahi kusikia kwamba hata babu yangu alikuwa anaumwa ugonjwa huu, na bibi yangu aliumwa ugonjwa huu, na hata baba yangu amewahi kuumwa ugonjwa huu, na ugonjwa huu ndio uliomuua, na mimi ninaumwa ugonjwa vile vile kama alivyoumwa babu yangu, kama alivyoumwa baba yangu. Nataka nikutoe kwenye hiyo imani ya kwamba babu yako alikuwa ni babu yako na baba yako ni baba yako. Wewe ulikuja duniani kivyako vyako. Usianze kujirithisha magonjwa yasiyo ya kwako. Wewe shughulika na maisha yako, ya kwamba ndani ya maisha yangu hautaota ugonjwa wa namna yoyote, na hata kama kuna mapepo yamepanda ugonjwa kwenye mwili wangu, kuanzia asubuhi ya leo ninaungana na mtumishi huyu wa Mungu kuomba ugonjwa huu ili uweze kunitoka kwenye maisha yangu. Nataka uingie pamoja na mimi kwa imani. Omba maombi haya, nifuatishe maombi haya. Sema, E Yesu, wewe ni Mungu uliyeniumba kwa mfano wako. Hukuniumba nikiwa mgonjwa, uliniumba nikiwa mzima. Lakini leo nimekuwa mtu wa kuumwa, nimekuwa mtu wa kuteseka. Maisha yangu ni ya kukimbizana hospitali. Nimemaliza fedha zote kwenda hospitali. Nimepoteza gharama nyingi kwenye vipimo.
Na hakika kila taarifa ninayoipata hata kwa madaktari, wanafika mahali wanasema ugonjwa huu hauwezekani. Wamefika mahali wamesema sasa inatosha, rudi nyumbani ukajitazamie. Nataka nikwambie huo ugonjwa na hiyo taarifa uliopewa na madaktari ya kwamba hakika tatizo ulilo nalo aidha litachukua muda mrefu kupona, aidha litakuwa linakwenda taratibu likipungua, aidha hilo tatizo halitaondoka kwenye maisha yako, aidha huo ugonjwa ulio nao hutapona. Nataka nikutamkie asubuhi ya leo ya kwamba yupo mfalme wa wafalme. Yeye ndiye aliyekuleta hapa duniani. Yeye ndiye aliyekutoa kwenye tumbo la mama yako. Yeye ndiye anayejua maisha yako. Yeye ndiye anayejua mwili wako. Yeye ndiye anayejua ugonjwa ulio nao. Yeye ndiye anayejua tatizo alilo nalo. Nataka nikwambie, mwanadamu hata kama anaumwa, ana ugonjwa wa namna gani, lakini Mungu akishuka ana uwezo wa kuponya. Sawa sawa na wewe unayetumia gari. Tunajua wengi tunaotumia magari, sehemu kubwa tunajua kuyanunua Japani. Lakini tukileta hapa tukitumia, kuna mafundi wale ambao mafundi tunaosema mafundi mechanical, maengineer na vitu kama hivyo. Likiharibika gari unalipeleka kwa fundi kwenda kutengeneza. Atatengeneza, lakini anapotengeneza hajui hilo gari chuma hiki kiliwekwa hapa na chuma hiki kilifungwa hapa na chuma hiki kilifungwa hapa. Yeye anaushi tu kwamba inawezekana tatizo liko hili, inawezekana tatizo ni hili. Silaumu kwamba haiwezekani, lakini nataka nikwambie, madaktari wanapofika mahali wanasema hapa, kama ni madaktari, kama ni matabibu, tumejitahidi, inatosha, mwisho wa uwezo wetu umefikia mwisho. Hiyo taarifa uliyoipata kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, uliopewa taarifa ya kwamba sasa inatosha, huwezi kupona tena, ninaifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa jina la Yesu, ninakuanzishia ukurasa mpya ya kwamba Mungu anaweza. Na ndio maana amesema hakuna neno lolote lisilowezekana kwa Mungu. Nafuta hiyo taarifa, na ya kwamba Mungu anakwenda kushuka, anakwenda kukuponya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mikononi mwako. Ugonjwa nilio nao ninaukataa kwa jina la Yesu, na taarifa niliyopewa ninaikataa kwa jina la Yesu. Hiyo taarifa ya magonjwa niliyopewa ya kwamba sitapona, ninakataa na kufuta hayo maneno na kufuta hiyo kauli ya kwamba nitapona, maana wewe ni Mungu uliyeniweka hapa duniani. Katika jina la Yesu ninapona ugonjwa huu, ninapona ugonjwa huu katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninamuombea mtu wako huyu, ninamuombea mtoto wako huyu, ninamuombea baba yule, ninamuombea mama yule, ninamuombea kijana yule wa kike na wa kiume, ninamuombea mtoto yule anayeteseka katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote yaliyowashikilia watoto wako, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya tumbo, tumbo la uzazi, magonjwa ya meno, magonjwa ya kifua na kifua kikuu na TB, magonjwa ya shingo, magonjwa ya macho, macho kuzimika, kupoteza uwezo wa kuona, magonjwa ya miguu, magonjwa yanayo miguu inayowaka moto. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninasimama mbele yako nikiharibu mtandao huo, mtandao wa magonjwa uliomwagwa kutoka kuzimu, mapepo yote yaliyovamia watoto wako, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, toka kwa jina la Yesu, yeyuka tangu sasa. Waachie watoto wako wale, waachie Bwana Yesu, achia katika jina la Yesu, toka magonjwa, yeyuka magonjwa, yeyuka magonjwa, yeyuka magonjwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wale wote waliolala kwenye hospitali za mikoa, waliolala kwenye hospitali za wilaya, waliolala kwenye hospitali za kata, waliolala kwenye hospitali mbalimbali, waliolala kwenye zahanati, wamelala kwa muda mrefu, wanaumwa kwa muda mrefu, na wakati mwingine hata ndugu zao wamekata tamaa, hata wao wenyewe wanaumwa wamekata tamaa. Leo ninarudisha matumaini mapya katika jina la Yesu. Kupitia maombi haya ninalituma neno lako lenye uwezo, lenye mamlaka, lenye nguvu. Ninatuma moto katika jina la Yesu. Ninatuma moto, moto wa Eliya ukawafungue katika jina la Yesu. Ninatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema katika jina la Yesu. Ninaharibu kila roho ya ugonjwa inayotembea juu yao. Ninavunja roho ya ugonjwa, ninavunja roho ya magonjwa, hayo magonjwa niliyoyataja na mengine ambayo sijayataja, ninayavunja kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, waachie watoto wa Mungu, waachie watoto wa Mungu, waachie watoto wa Mungu. Kila ugonjwa uyeyuke, kila ugonjwa usambaratike, kila ugonjwa uyeyuke, kila ugonjwa uyeyuke katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke, nguvu ya Mungu ishuke. Shuka nguvu ya Mungu iwaponye watoto wako. Ponya baba yule, ponya mama yule, ponya kijana yule, ponya mtoto yule, ponya binti yule katika jina la Yesu. Hata kama ugonjwa madaktari wamesema haiwezekani, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakata rufaa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo ninakata rufaa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtoto wako yule hatakufa katika jina la Yesu, hatakufa. Badala yake ninaachilia nguvu ya uponyaji, nguvu ya urejesho, nguvu ya kufunguliwa, nguvu ya kufunguliwa vifungo vyote, vifungo vya magonjwa vilivyomfunga, vilivyomfunga katika jina la Yesu. Kokota likoshikilia, kokota likoshikilia, ninavunja hayo maroho, ninavunja hayo maagano, ninavunja hiyo mizimu, ninavunja hayo matambiko, ninavunja hayo maagano, ninavunja hiyo mikataba kwa jina la Yesu. Ninavunja hizo laana katika jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, funguka, funguka vifungo vya magonjwa, achia tangu sasa. Vifungo vyote vianze kuachia, vianze kuachia, vianze kuachia. Naona vinaachia, naona vinaachia, naona vinaachia, naona vinaachia, naona vinaachia, naona vinaachia. Mapepo toka, mapepo toka, toka mapepo, mapepo toka. Ninaiamuru mapepo yote yalikoshikilia katika jina la Yesu, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa. Piga kelele katika jina la Yesu, piga kelele, toka kuanzia sasa. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila nguvu ya ugonjwa, nguvu za kipepo, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Sio mahali pako pa kukaa katika jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, toka kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Mungu wa Eliya, shuka tangu sasa, waguse watoto wako, waguse watoto wako. Ninaachilia nguvu ya Mungu ipite, ipite, ipite kwa kila mgonjwa, ipite kwa kila mgonjwa, ipite kwa kila mgonjwa, ipite kwa kila mgonjwa, ipite kwa kila mgonjwa. Nguvu ya Mungu pita tangu sasa, pita, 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 pita. Haribu magonjwa, haribu magonjwa, haribu magonjwa, haribu magonjwa. Naachilia uzima, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima. Funguka tangu sasa, funguka tangu sasa, funguka tangu sasa. Magonjwa toweka, magonjwa toweka, magonjwa yeyuka, magonjwa yeyuka, magonjwa yeyuka, magonjwa yeyuka, toka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza uponyaji, natangaza kufunguliwa, natangaza uponyaji. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea urejesho, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima na uwe mzima katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu